Jamani, asanteni kwanza kwa kutukaribisha. Leo tuna ziara fupi tu ya kubandika stika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kufahamu ukubwa na umaarufu wa kijiwe hiki cha kahawa Karume, tukasema ni vema tukapita pale kwa sababu tunaamini ujumbe wetu utawafikia watu wengi. Kijiwe hiki kinafuatiliwa na watu wengi, kina watu wengi mashuhuri kutoka timu zote mbili. Kwa hiyo tukasema si vema tukapita kimya kimya, tupite na sisi tukatoe ujumbe wetu ili uweze kuwafikia watu wengi. Jambo ambalo limenifurahisha kwamba kijiwe hiki kina timu zote mbili, lakini mwenyekiti ni wa Simba,
Naam, mwenyekiti wa kudumu.
na hivi ndivyo inavyotakiwa. Popote pale ambapo kuna timu zote mbili, viongozi wa hapa wanatakiwa wawe mtu wa Simba, kwa sababu ndio wenye hii nchi. Mtu wa Simba hawezi kuongozwa na mtu wa timu nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti, hongera na waongoze mpaka mwisho wa uhai wako,
Asante sana. Nashukuru sana na ndio maana ikawa hivi.
wasikupindue.
Haiwezekani.
Ukitoka wewe anakuja mwana Simba mwingine.
Yeah.
Ndugu zanguni wa Karume, sisi letu ni moja tu. Tumekuja kuwaalika na kuwakaribisha kwenye shughuli yetu ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Bwana Karume, tufanye tunachoweza, tufanye kila kitu. Ijumaa ijayo, kwa maana kesho kutwa, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukatimize mipango yetu ya kumnyonyoa Al Ahly. Mwenyekiti Jabir, tunakuomba wahamasishe watu wako hapa kwa kushirikiana na Karume Unstoppable tawi lenu, kuweze kuwaita wanasimba, kuweza kutafuta usafiri wa kuwatoa wanasimba hapa, kuwapeleka Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu.
Naam. Imepita hiyo.
Siku hiyo tunataka kuona wanasimba wengi wakijaa uwanjani, tunataka kuona wanakarume wote wakiwa uwanjani. Ni mechi yetu, ni heshima kwetu, ni mechi ya ufunguzi ambayo tunakwenda kuionyesha dunia Tanzania ni kitu gani na Simba Sports Club ni watu wa aina gani. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote, tukutane Benjamin Mkapa, tununue tiketi zetu mapema. Na uzuri ni kwamba tawi la Karume Unstoppable yupo muuza tiketi maalum, anakuwa hapo kuanzia saa 2 usiku, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Usihangaike kwenda mjini kwenda wapi. Hapa hapa Karume kunako tawi la Karume Unstoppable yuko muuza tiketi maalum ambaye jukumu lake ni kuturahisishia kazi watu wa Karume kununua tiketi. Kwa hiyo wale ambao wanatoka mbali, ukishuka tu hapa kituoni Karume, ulizia tawi la Karume Unstoppable. Ukifika hapo unapata tiketi zako. Nunua tiketi mapema, zinazidi kuondoka. Ijumaa tarehe 20 tunakwenda kumpelekea moto Al Ahly. Asanteni sana.
Bwana, si binafsi au mimi binafsi nashukuru sana na pia kwa kushirikiana vizuri, na ili ujue kama wana Simba tunashirikiana, hatuna uchoyo, hatuna wivu. Nakumbuka kati hapo ulimuita ndugu yetu huyu. Tulishirikiana mpaka kufanya hiyo process mpaka akafika. Na mwenyekiti wa tawi tunashirikiana naye vizuri, na hapa kwa umoja wetu na jinsi tunavyoishi hapa tunashirikiana vizuri, lakini lazima tukubaliane kwamba Simba ndio ya kwanza, wengine watafanyaje? Watafuata. Na hilo ndugu zetu wamekubali. Japokuwa sasa hivi kuna staili wanazungumzia rangi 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 rangi, lakini tunaishi nao hivyo hivyo. Lakini mimi nikuhakikishie hapa unapoona Simba tuko 85% ndio Yanga. Nadhani kauli alitoa Mheshimiwa Rais wa heshima ndugu Mohamed Dewji Mo alisema hivi, nataka kuhakikisha kila kijiwe asilimia katika shabiki 100 5 wawe wa Yanga, 95 wawe Simba. Na hili tunalifanyia kazi sisi huku mtaani. Baada ya kuchukua zile kauli zao huwa anatoaga ikiwa Simba Day inafanyika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hilo sisi tutalihakikisha tunamaliza, na mpaka tunavyoongea tiketi zetu tunazo na tunaendelea kwenda kuchukua tiketi kwa ajili ya kuja kupambana na kuilingania Simba yetu. Sisi kazi yetu ni kuifanyia kazi Simba, sio Simba itufanyie kazi sisi. Hiyo ndio sera yetu. Na ndio maana unaona hata Karume Unstoppable, Karume Center Coffee, wote tumekuwa kitu hiki Kimoja, na tumelikamata jiji na tumekamata pia Tanzania. Tuseme tu kitu kimoja, kazi iendelee. Hilo ndio la kwangu la kuzungumza. Kama kuna mjumbe kidogo naye ana la kwake kidogo juu ya hili, kama nikuuliza swali dakika ngapi tu, kwa sababu ni ofisi ya mtu, ili semaji la kafu afanyeje?
Biashara iendelee.
Tumetumia semaji la kafu kwa sababu hapa tuna jumuiya kidogo, lakini wengi mnajua, si ndio? Semaji la kafu ni mwana idea, ana idea ya kispika, ana idea ya kibegi, ana idea ya Super League Bonanza iliyofanyika ufukweni ambayo tumeshiriki. Hizo ndio idea zake, na inasemekana Afrika Mashariki na Kati ndio msemaji ambaye ana idea nyingi kuliko msemaji wa vilabu vyote. Ukichukua Kongo, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, anakamata Ahmed Ally. Na ili kama unaona ninapepesa macho, fuatilia nawe kama nilivyofuatilia mimi Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kudumu hapa Karume Center Coffee. Swali lako linasemaje mjumbe?
Naam, asante sana, asante sana. Kwanza kabisa ni mshukuru semaji la kafu.
Kifupi.
Mimi naitwa Abdul Karim Juma Suleiman. Kwa jina maarufu ananiita dakika sifuri ama dakika O. Nina furaha sana kukuona Mheshimiwa Ahmed Ally. Mimi nilikuwa nakuangalia kupitia media, lakini leo ana kwa ana. Nikupongeza, lakini pia nipongeze klabu ya Simba kwa juhudi zake kubwa sana. Sehemu ambayo Simba imefikia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hakuna klabu ambayo imefikia kwa viwango ambavyo Simba wanavyo. Super League ni jambo ambalo linakuja kuanzishwa Afrika, lakini Tanzania hii inakuja kwa sababu ya klabu ya Simba. Mimi sina issue ya kuuliza kwa sababu ni mwana Simba, ila tu nataka nimhakikishie Ahmed Ally kwamba sisi kama wana Msimbazi, mashabiki ambao ni kindakindaki wenyewe, bana, sisi tunafanya hamasa kubwa sana, na katika hilo mimi nataka nitoe hamasa kama ifuatavyo.
Sawa.
Asante
Nalipa 50 mbona tumefika 100.
kiongozi.
Ngoja kidogo atoe kiu yake.
Bosi.
Ngoja malize.
Asante kwa kutupa pongezi, ila tuna ratiba nyingi ambayo ameileta hapa Karume. Kwa hiyo hapa amekaa dakika 5, kijiwe kimesimama kufanya biashara.
Ni kweli.
Kwa hiyo imetosha na ni jina kubwa na sifa kubwa kumleta Coffee Center hapa ili kuweza kuweka baraka.
Asante.
Nikwambie tu Ahmed alikuja CEO, naye pia alikaa hapa na akatoa baraka.
Yeah.
Leo umekuja wewe, nadhani baraka tosha. Kwa maswali tukiruhusu, hatimaye utaulizwa maswali ambayo hutoweza kuyajibu.
Asante.
Asanteni sana na tunawapenda sana wana Simba.
Basi.
Simba!
Hapa kwenye tawi la Simba hapa Karume, akiwa anazungumza kidogo na mashabiki wa Simba ambao wanapatikana kwenye hiki kijiwe cha kahawa hapa Karume. Ni ile kuelekea tu kwenye mchezo wa Ijumaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2000. Sasa tupate maoni yake hapa.
Akae maiki zikae kwa chini hapo. Majirani!